Seni wasi. Ah, poa sana ndio kufika. Karibu. Karibu. What a long day, nimechoka. Mmeshindaje? Mmeshinda poa? Alafu kuna kakitu mtu anaweza uma. Yeah. Utakosa aje? Of course, lazima kuna kitu ina. Kuna tuchipo tuko hapo. Acha nikuletee. Niko njaa. Hata sijakula anything job. Yeah, niko njaa ile mbaya, please. Nisaidie na maji. Lakini kwako ni mbaya. Sasa juu uko job, sisi tunashindanga hapa kwa nyumba. Unataka kutoka job, unakuja kututumia venye unataka kushinda ukitutuma tuma kama watoto wadogo hapa ndani. Huwezi jiekea. Hata mi nashangaa kaa wewe. Yaani kuamka tu kujinyanyua ujiekee maji pale. Huwezi, huwezi, lazima ututumie. Juu umetuweka kwako lazima ututumie. Hiyo sasa itabidi umejipanga kama hiyo. Amka tu ujiekee maji. Ukifanya hivi, si lazima unipee. Si lazima uniekee maji. By the way, mi si kiwete. Naeza jiekea. Wazi, napenda hiyo roho. Napenda hiyo roho. Napenda hiyo roho ya kujituma. Ni sawa. Basi, si uniekee food. Please, niekee food. Nisaidie tu na food. Asante. Asante sana. Naona ni tu fries. Kila saa ugali, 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 ugali. Na mamboga za greens ni kama sisi ni tusunguchi. At least tuna change diet. Huh? Maisha nyororo, maisha soft. Hey, tu appetizer kabla niserviwe the main meal. Niko sawa. Thank you. Appetizer nini? Ziko sawa lakini mi si fan wa hizi vitu. Afadhali nikule food. So please, kama unaweza niserve food, niwekee tu food. Hizi tu weka huko. Niko tu sawa, nataka tu food. Kama unaweza niserve food ni sawa. The ushamba in you. Ah. Let me eat in peace before you destroy my appetite. Naekewa food ingine ikitoka wapi? Kwani tulikuwa tupike mara ngapi? Si hiyo ndo unajisort nayo supper ama?
Nataka muniombee. I'm going through a lot of problems. Na ni mimi nilijiletea.
Yaani jamani, mbona hamnanga huruma? Yaani mimi natoka hapa naenda kuwahustlia mkiwa kwa nyumba, nimewahost kwa nyumba yangu, mnaoga, mnakula, mnatumia stima yangu, mnatumia maji yangu, mnavaa hadi nguo zangu, nawafanyia shopping, nawacha kwa nyumba. Sasa unataka kuniambia mimi nitalalishwa na hizi chipo? Ah, kwenda huko. So unajiona tajiri sana juu ya kutuhost hapa masiku kadhaa, ushindange huku ukitupigia kayamba huku venye umetusaidia. Ai, si uchukue microphone usimame huko rooftop utangazie kila mtu venye umeokota maskini na huko kutoka mashambani umekuja kuwahost kwako Nairobi. Lakini tu kusema ukweli, nini imefanya msipike? Si niliwaachia pesa ya food. Hata Shida si kuacha pesa ya food. Shida ilikuwa vyombo. So ulikuwa unataka tupikie wapi? Na vyombo zote unaona ni chafu, tulikuwa tupikie wapi? Tulitaka kupika, mi nilitaka kupika hadi nikajitolea. Lakini vyombo zilikuwa chafu. Cheki babes, we fanya hivi, si ni wewe uko na njaa? Na ni wewe hauko sawa na food yenye sisi tunakula na sisi tuko sawa. We fanya hivi, si uingie tu jikoni ujipikie kama mama. Nyamaza tu, hata sitaki kukusikiza. Ai, si basi ujibongeshe. Ai. Ama kama hutaki watu kwako utuambie tutoke. By the way tunaweza toka. Si ati hatuwezi jikalisha. Na ujue dunia ni mzunguko. Hujui kesho ni nani atakuwa anahitaji msaada ya mwingine. Hujui kesho kama Saja atanibariki. Mnanipea headache, mnanikula kichwa. Sasa mnataka niwasaidie aje vingine? Nishawapea place, nishawapea accommodation. Ni nani hii Nairobi mtu anajitolea kukupea mahali pa kuishi, mahali pa kulala, kuvaa na muende kazi na waprovidea kila kitu na walisha? Si kama umechoka na sisi utuambie tu, by the way mimi penye imefika sitaweza, tujikate. Haina haja ya kushindanga ukikuja hapa kutugombanishanga daily kama watoto. Sisi mambucho wako by the way. Before tukuje si ulikuwaga unafanyaga kazi zako za nyumba. Siku hizi nini imechange ikakuwa lazima sisi ndo tuoshange vyombo, lazima sisi tupangange nyumba, lazima si ndo tufuage? Sasa nawapea pesa ya chakula mnabuy chipo, chipo ni nini surely? Chipo tutakula kesho. Afadhali hata mngebuy food mpike ikuwe mingi mtu akule ashibe kesho. Sasa shida yako ni nini? Tulikuwa tukuje tukutufunie chakula tukuweke kwa mdomo ndani. Umepewa chakula we mwenyewe umesema hutaki. Wewe unataka tukufanyie nini? Ama kama hutaki utuachie tukule yote.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Hata mtu anaweza fikiria ni kama ulikuwa umetuachia mamilioni ya mapesa. 500 ni pesa ya kushinda ukitangaza huku. Kushinda ukibweka bweka huku hadi majirani wanashindwa ni nini inaendelea. Hii maisha inakuwa ngumu.